Ni namna kwamba kuendelea na naendelea kusisitiza kwamba tuendelee kwenda ku practice vile ambavyo tumejifunza, tukaende mbali zaidi. Ndio maana nimesema tuchanganye na kanuni zetu, lakini na vitu vingine ambavyo vinatuongoza. Maana serikali kila siku inatoa miongozo ya hapa na pale. Kwa hiyo unaweza kusema bwana, nimejifunza kile na ukashindwa kuwa nani. Nilisikia jana mtu mmoja anasema kwamba tuwe flexible. Kwa hiyo sasa kwamba usije ukasema kwamba kwenye Biblia kuna watu wanaitwa Wamedi na Wajemi. Ndio anasema sheria zetu hazibadiliki sisi Wamedi na Wajemi. Sasa tusiwe kama Wamedi na Wajemi, lazima tujue kwamba iko miongozo pia inakuja. Lakini kwa mafunzo haya, kwa namna ambayo yametolewa haya, kwa kweli nimesema ni dozi tosha kabisa ambayo najua itatusaidia sana. Kwa hiyo na tutakapokuwa tunaendelea kupata kwa kadri mapato yapatikanavyo, na bahati nzuri si kama haya tumejifadhili sisi, na kama kwa mfano tutaenda vizuri katika mapato, sioni kama kwa mfano kuna mtu ambaye anaweza kutuzuilia, wakati sisi wote ndio tunaowakusanya na sisi wote ndio tunaamua kuhusiana na matumizi ya namna hiyo, ili mradi tu tumeingiza kwenye bajeti. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kuwapongezeni sana sana sana, na niwaombee tu kwamba mnapokuwa mnaondoka hapa basi muendee kwa amani. Mgeni rasmi pia nichukue nafasi hii kushukuru kwa kupata nafasi ya kuweza kuongea na waheshimiwa madiwani. Na hapa unapoongea hapa, nafikiri unatambua ya kwamba unaongea na wilaya yako nzima, kwa sababu uwakilishi wote uko hapa. Kwa hiyo kila ambacho utakachokuwa unataka kwamba kifike, nafikiri kwamba kitafika haraka sana kupitia waheshimiwa hao. Kabla sijamkaribisha niseme tu, nitoe tangazo moja muhimu sana ya kwamba tutakapokuwa tumefunga haya mafunzo yetu, atakapokuwa ametufungia mgeni rasmi, basi niwaombe kwa mheshimiwa yoyote ambaye ni mheshimiwa diwani anayetoka katika halmashauri yetu ya wilaya Serengeti asiondoke ndani ya ukumbi huu. Liko jambo letu muhimu sana na inapasa tulimalizie hapa. Nisingependa kulisema, lakini nataka kwamba tutakapokutana ndio tuliseme. Au mnataka niliseme? Hapana, wamesema. Wanajua. Kwa hiyo baada ya kusema hapo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nafikiri nichukue nafasi hii sasa kwa upekee kabisa. Naomba sasa utulivu. Naomba utulivu kwamba tunakwenda kumuinua mgeni wetu rasmi ambaye ni mkuu wetu wa wilaya Serengeti. Na napenda niseme ndugu zangu kwamba mkuu wetu wa wilaya Serengeti katika kipindi kifupi ambacho amekuja, tumeona kazi yake. Amekuwa atulii ofisini, amekuwa akienda katika maeneo yetu na amekuwa rafiki wa kila mtu. Najua kuna sehemu fulani kwa wale ambao wa Kristo Yesu anasema kwamba sasa kuna mtu alikuja, yeye alikuwa hanywi wala hafanyi chochote, mkasema sijui ana mapepo. Lakini nilipokuja mwingine, Yesu alipokuja anakunywa na kuchanganyikana, ikaonekana huyo sasa ni mlevi. Sasa vitu kama hivyo wakati mwingine huwa vinachanganya, lakini huyu amekuwa ni social, kwamba kwa watu wote, yani habagui. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukamuona ni mtu wa kawaida, lakini ni mtu mkubwa kwa sababu ndio anamwakilisha rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini alichonacho yeye ambacho nimejifunza kwake ni namna ya kuhusiana na watu bila kubagua mdogo wala mkubwa, wala bila kuangalia sura yake. Kwa hiyo labda uende kwake kwa mabaya, lakini kama ni kwa mazuri utapata mazuri zaidi. Nichukue nafasi hii Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kukushukuru sana, na kwamba rais wetu aendelee kukutegemeza kwamba kwa kushirikiana na waheshimiwa hawa basi swala la ulinzi na usalama katika wilaya yetu na maendeleo kwa ujumla vikaendelee kwenda mbele. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kukupongeza kabisa bila unafiki kwamba umekuwa ni msaada mkubwa tangu umekuja. Na ndio maana kila mara ukisikia hata choo kimebomoka mahali unasikia tayari ameshafika huko. Kumetokea na nini tayari amefika huko. Na wakati mwingine ameshakuwa mwenyeji kuliko sisi waheshimiwa madiwani ambao tumekuwepo hapa siku zote. Kwa hiyo yote ni kuhakikisha kwamba anafanya kazi yake na kwamba tunasaidiana na tusaidia kuhakikisha kwamba tunakaa salama. Na tangu amekuja nafikiri kumekuwa na utulivu mwingi sana. Na amekuwa vile vile akifikiria mambo makubwa kuhusiana na Serengeti, hasa kuwa na ile smart city pamoja na ule uwanja wa ndege. Amekuwa ni sehemu kubwa sana kuhakikisha kwamba hiyo kitu kinafanikiwa. Na nataka niseme ya kwamba kiko kwenye pipeline, sio vibaya kusema hivyo, kwa sababu hata mkuu wetu wa mkoa siku ile tarehe 3 alisema kwamba iko kwenye pipeline. Kwa hiyo sio mbaya na mimi nikaongeza ya kwamba wana Serengeti tukae mkao wa kura, Timu hiyo imesheheni wataalamu wazuri, wakisaidiana mkuu wetu wa wilaya akiongoza jahazi hilo kupitia wilaya yetu, pamoja na wataalamu wetu wakiongozwa na mkurugenzi na sisi wenyewe waheshimiwa madiwani. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba jambo hili litafanikiwa muda sio mrefu. Kwa hiyo yote imekuwa ni kazi ambayo imekuwa ikifanya. Na nataka niseme katika hadhara hii ya kwamba tumekuwa na cheni ambayo ni nzuri sana. Na mimi ndio maana huwa naomba na bila unafiki kwamba mkuu wa wilaya wetu aendelee kuwepo, mkurugenzi aendelee kuwepo na viongozi wengine. Unajua nini? Mnaweza kushangaa kwamba mmeletewa watu ni wazuri sawa, lakini inawezekana wakafanya ndivyo isivyo, mpaka tukaanza kufikiria vingine kabisa kwamba sasa hii kitu gani? Kwa hiyo mnapokuwa mnakutana na viongozi ambao unakuta kwamba wote mnavuta pamoja, huwa ni jambo zuri sana. Sio swala ambalo la kusema, kwa sababu katika mabadiliko kunaweza kuja neema au ukaja chochote ambacho kinaweza kuja na huna budi kukipokea. Kwa hiyo ndio maana mimi nasema huwa naomba kwamba cheni hii kwa namna ilivyo basi iendelee kukaa hivyo, kwa sababu ukiangalia hata kuu yote ya wilaya imekaa vizuri. Ukiangalia nani waheshimiwa pamoja na wataalamu wamekaa vizuri. Kwa hiyo ni vizuri kwamba hiyo cheni ikaendelea kuwa namna hiyo. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, sasa kwa heshima kubwa naomba anapokuwa akisimama basi tutamsindikiza na makofi ambayo najua kwamba ndani yake na mimi nitakuwa nimepata kidogo kidogo wakati nakwenda kuhitimisha. Kwa hiyo sio mbaya tukapata makofi mengi sana ambayo tukigawana hatoshi.